Dadio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi.
Baba, Baba, Dadio, Daddy,
Ndio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele.
Baba, Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati isiyodhani. Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, niliyeonekana sifai, umeniheshimisha.
Oh na na, ah, eh, hey, eh, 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 oh. Come on now, move your body and say, oh na na, ah, eh, aha, eh, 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 oh, oh. Say you be my lover, eh, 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 eh. Say, say. I say you never fail, eh, eh, oh, oh. Day by day by day by day, you're still the same. Oh, oh, oh. And your glory knows no end. Oh, oh. Say you be my lover, eh, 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 eh. I say you never fail, oh, oh. Day by day by day by day, you're still the same. And your glory knows no end. Oh, oh. Hey, now your honor, Jesus, now your honor. Oh, yeah, take all the glory, now your honor. Jesus, now you get a go. Oh, yeah, take all the glory, now your honor. Jesus, now you get a go. Oh, yeah, take all the glory, now your honor. Jesus, now your honor. Nobody go share this glory with you. Now your own, oh. Ay, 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 ay. Nobody go share this glory with you. Oh. Now your own, oh. Ay, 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 ay. In heaven and on earth, oh, say, you remain same, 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 same. Aha. In heaven and on earth, oh, say, you remain the same, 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 same. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Take all the glory. Jesus, take all the honor. Oh yeah, take all the praises. Aye, in adoration. Say, oh yeah, take all the glory. I. Take all the honor. Say, take all the praises. So, in adoration. Take all the
Kusi Pastor Mtokambali afike mahali hapa atukabidhi katika mikononi mwa Mungu na aweke kila programu na utaratibu wote ambao utafanyika mahali hapa. Karibu sana mchungaji.
Tuwezesha kufika mahali hapa. Basi tunakuonesha programu zote zilizokuwa mbele zetu, uweze kuzitawala, kila kitu kiwe chini ya uwezo wako. Kivuli chako kiwe pamoja nasi katika mambo yote. Uwezo wako utawale mahali hapa katika kila jambo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Sina cha kujisifia, sina cha kujivunia, ila ninajisifia kukujua Yesu uliyenipenda. Ulifanyika dhambi ili mimi nihesabiwe haki, ulikubali aibu ili mimi niwe wa thamani. Umefanyika masikini ili mimi niwe tajiri kwa neema. Kuna mahali umenitoa, kuna mahali umenifikisha, kuna mahali unanipeleka. Nimependwa na Bwana wa neema. Ni neema, neema, ni neema tu, neema, ni neema, neema, ni neema tu, neema. Mwenzio sina cha kujivunia, nasema neema ya tosha, sikustahili, bali nimependelewa na Yesu Mwokozi.
Karibu sana. Imekuwa ni mida ya jioni, nikapata nafasi, nikasikia watoto wananiambia mzazi, tumepata wageni. Basi nikasema wakaribishe waingie ndani. Kwa hiyo wageni wetu karibu, jisikie mmefika. Na pia tukisema watoto wawapatie nafasi pazuri, mkae mtulie, alafu mengine tutaongea. Karibu wageni, mjisikie mko nyumbani. Mungu awabariki.
Mwenye kwa muziki kule alinikoroga kidogo kwa maneno yangu. Haiko vile wanafanyaka. Sababu mtu akisema
Kwa heri nikae kusudi niongee na baba mwenzangu wa kutokuwasumbua zaidi. Kwa hiyo karibu sana kwa familia yetu, tunawakaribisha tena, hatutachoka kuwakaribisha, na tunapenda kuuliza sababu ama lengo ambayo mmewafanya kuwa hapa kama wageni wetu. Kwa hiyo karibu, mtajieleza. Asante sana mzee, karibu.
tafuta na sababu ya nini mnakusanyika hapa leo? Kwa sababu ya nini hizi jamaa mbili zinakutanana hapa leo? Na vile ananiuliza, sawa? Sasa aye mimi tatembea nizidi kufichama. Na wakati nilienda na katembea tembea musite, nilikuwa nafichama, pengine nilikuwa mwizi. Sasa na wakati ile sikupigwa fimbo kukichwa wala kumiguu. Sawa? Sasa alafu sasa mbele ya umati wa watu ifo sasa nijitokeze na ifo niseme wazi, kwa sababu hapa ndio nakuja kukamilisha kile ambacho hadharani mbele ya Mungu, macho ya Mungu na macho ya wanadamu. Basi kwa hiyo ndio sababu mimi nimefika hapa kwa siku ya leo. Asante.
Na mimi nimesema hivi karibu, lakini sisi familia yetu tunaweza kupokea wageni na wageni tofauti wa kila aina. Kama kawaida nimesema sijajua lengo kama kwa miongoni mwa wale watu tunaweza kupokea, sijui sasa kitu gani kimekufanya kuwa mahali hapa. Sisi tunapokea pokeaka, sasa sijui. Karibu.
Na uweze ule nilikuwa natafuta. Na mtu sasa hata unaenda kusoko, na utaenda tu kununua chochote kile kinyo unakutana unakitia tu pale unakinunua. Kisha utanunua kinye unaona. Wote sasa uko unaniuliza vile, naweza nikapendelea sasa. Kile nilitafutaka. Na mimi napenda sasa nikilipie sasa. Sawa? Sasa sijua sasa wala ninaenda kulomba nipatie changu nipaonyeshe kile nitaka natafuta mu mazero, Ukiniwekee pale nijionee sasa kile nataka kutafuta hapa. Mungu atakuwa amekubariki sana.
Unajua si vile baba tunapokea. Na kama kawaida ndio maana ukijikuta uko hapo ukajisikia uko huru. Milango imefunguliwa. Kwanza nafikiria na kinywaji umepewa, umetumia kinywaji. Ndio desturi yetu. Kwa hiyo sijajua kitu gani ambacho kimekufanya kuwa mahali hapa. Ni ile ndio nazungumza.
Tulizaliwa hatukujizala. Sawa, tulizaliwa na wengine, sivyo? Na wakati watoto wanaanza sema sasa mzee, na mimi sasa ningelipenda nigomboe wengine, na yeye kwa kunigomboa mimi hataenda kunigomboa kumuti, ila atatafuta kwenye atapenda. Kama mimi nilipendaka yuko pale na akanipatia mwenyewe, naye atakuja kutafuta mwenye naye ataendelesha jamaa yake. Sawa, na ndio kile ndio lengo langu kubwa linanifikisha hapa kwa hii sale leo. Eske familia yangu ilipenda familia yako.
Mwenye alipendaka iko wapi?
Na mimi nilikulomba mwenyewe nilitaka natafuta, mimi nilipenda nimuone.
Ndio swali yangu. Mwenye mkatafuta, wote mlikia kwangu. Si ni kweli? Mwenye mlikatafuta, mlikia kwangu. Milango iko wapi? Mtu wenu mwenye iko anakatafuta iko wapi?
Nilitaka natafuta sasa mimi nitafichama ama nitapotea. Nilitafuta sababu nione pale penye taenda kuangukia. Sawa. Maana sasa mimi ndio nataka sasa kwanza kuangalia na umati wa watu waone aseme mzee ule alikuwa anatafuta mbele tuoneshe kule alikutumaka. Nipatie kwanza wa kwangu mimi nione. Kwa sababu nikisha kuona sasa na jamani niliendaka napiga mazero na niliendaka napiga mazero njoo huyu Monsieur Fidèle Asalo. Ni kama uko hapa karibu niambie nikuje.
Bwana wa neema. Wapo wanaojisifia heshima, umaarufu, utajiri, mali. Mimi ninajisifia kukujua Yesu, Bwana wa neema. Ungetazama kama mwanadamu, mimi nisingechaguliwa. Maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Hivi nilivyo.
Tuko tunatafuta kukata kidogo kidogo sababu mengi pengine atafuatia, lakini familia yenyewe batembelea na yenyewe inazidi kuwatembelea yenyewe nakusanyisha hapa leo, familia Asalo. Familia Asalo. Aye peke jina lake Asalo Fidel. Sasa kijana Fidel, sijui kama uko na macho mazuri unaweza kupiga kwanza boni nde koto bata. Mchague kwanza mobile wawili wewe peke. Anaweza kuwa nani? Mwa.
Mimi ningali bado naona. Lakini kama nikikurudishia nafasi ukisema unaenda kumleta. Sasa kisi unataka kumleta, tumuoneshe peke yako kwanza hapo.
Asante sana. Monsieur Fidèle Asalo wa familia ya Asalo. Karibu baba, sita kutapi. Familia umati.
Asante sana. Pokea wageni kama sisi tumewapokea pia na yeye kwa heshima yake, bwana sasa kaa kwa nafasi yake pazuri, karibu sana pia. Na vinywaji watoto wangu wamletea tena vinywaji watumie kama kawaida yetu. Nafikiri mnaridhika familia.
Shati auone. Bali tu ataikala pale bila kukuwa pembeni na moto wake.
Sasa tupatishie na sio ile moto, tupite hapa na mkutane na yeye pia pale. Tutakuwa tumefanya la maana sana na watu wote watafurahi.
Asante sana. Pamebaki mmoja na huyu mmoja ni lazima nimtume aende kaita mwenzake yuko mbali sana. Hasijui kwamba mnaweza kufanya jambo ya transport kusudi tumtumani kwanza. Asante.
Ni neema. Kama bado nipo hai, nimeona siku mpya tena. Kulala na kuamka kwangu, maisha ninaishi leo. Wapo wengi wamefariki, mimi nipo hai. Sina cha kujivunia bali ndiyo imeniweka hapa nilipo. Kama nina vipawa na karama, nimevipewa kwa neema. Imenilinda, imenificha na mabaya. Mwenzio najivunia, ehe, imenibeba, imenipa thamani, imeniinua.
Watasema Neema Kungwa. Sasa watu watasikia mwaye misi. Maana ni jina Neema Kungwa. Wala njoo Neema mwenyewe anataka nilitaka natafuta. Wala Fidel akafurahishwa, Asalo Fidel akafurahishwa. Donc nataka kumuona Neema Kungwa. Merembe Neema Ongwa.
Kila kitu kiko salama. Kwa hiyo tunasema asante familia ya Jacques, tupige makofi. Tufurahi. Asante sana. Kwa hiyo mjisikie mko nyumbani, muda punde kile ambacho nimeomba mtapata. Asante sana.
Hii imenipa jina mpya, naitwa mwana wa Mungu, mrithi pamoja na Kristo. Neema, neema. Kwa neema nipo tu, neema. Jinsi nilivyo mwenzio, hapa nimefika tu, ndiyo imenipeleka. Mwenzio ninalindwa kwa kama bahari kubwa. Neema hakika upendeleo imenipendelea mwenzio.
Punde tu wananiambia kwamba wanamfikisha nafasi kwa airport. Dakika moja mbili atakuwa na asili hapa. Hebu muna moyo wa subira kitambo tu atakuwa anafika. Asante sana.
Jamani, hao wanatoka Marekani, wabinti wazuri kwa baba yake huwa wana jamani, mmefika kwa baba yake wapi?
Ishwa sasa nikuletea wa kwangu Asalo Fidel.
Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo.
Hapa sasa kwa kusema nisimamishe umati. Kwanza mimi peke napendaka kudansa kushinda watu yote.
Niliona.
Nitacheza mpaka na mimi namuona. Sawa? Kwa sababu ningelipendelea uniulize hivi eh. Ika mkono kumfuko ikakuwa hata 500 francs kwa tia tutokee mbele. Anakubali tu ile kumfuko eh. Asante baba.
Angekutana unakuwa nakubali envelope ngapi baba?
Eh?
Mtoto wangu anakuwa anakubali envelope ngapi? Eh? Mbili ni sawa. Sawa?
Rudie. Anafurahi. Anapana mkono asante.
Sawa.
Eh.
Nifikishe basi.
Kusaidia. Ah!
Nilivyo navyo sikustahili. Nashukuru Yesu Bwana wa neema, nimejisifia neema.
Hari impamvu ndirimba nezerewe, naratabawe mu minsi y'imiruho. Inyoni isimbye iva mu mutego, yarabirabye angirira imbabazi. Hari impamvu ndirimba nezerewe, naratabawe mu minsi y'imiruho. Inyoni isimbye iva mu mutego, yarabirabye angirira imbabazi. Natakambiye Imana nzima, nzigirijwe ntabona inzira, maze uwicaye kuri ya ntebe yumva ijwi ryanjye arantabara. Isezerano ryiwe ntirivaho, ntirivaho, icyo yavuze aragisohora. Aca inzira atagira inzira, uwo Yesu. Isezerano ryiwe ntirivaho, ntirivaho, icyo yavuze aragisohora. Aca inzira atagira inzira.
Tuone Neema naye akipandisha mkono kidogo awaoneshe watu wa kwamba yeye alikuwa ni binti, na anawaambia kwa heri, kwa heri vijana, kwa heri jamani. Aha, okay.
Iwe mu mitima, mu bihe byiza no mu bikomeye.
Wote wavione pole pole, tuma Fidele jamani, pole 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 pole. Jamani, jamani, vigelegele vipo, vigelegele vipo jamani, we. Subiri na
Nimeridhika kwa kweli, kwa sababu yangu ya kuridhika hadi leo asubuhi nilikuwa tena ku 5e Avenue penye nilianzia, sikukutana ndugu yangu huyu, sijui alikuwa wapi, sababu juu niliongeaka tena naye.
Ndio. Ndio.
Haiko wewe baba, ilikuwa wewe, ilikuwa wewe sijui, ila mzee akakuwa pembeni na bibi alikuwa pembeni, unaacha tu unatia bibi ndani Basi ile niliongea pale, si niliongelea tena hapa, bibi atayamwambia mzee kwa kuonesha kama narizika sababu natoka hapa ndani, sio sirizika sema ndio nipa maji ya kunywa au ndio natia masahani ya mweupe pale, ni sababu yule mwenye nilitafuta nadhani miaka miwili hivi sasa ama ni tatu nadhani, nafika kwa kumpata halali mbele ya umati wa watu, na kila mtu anashuhudia Neema tangia leo ni mke wa Asalo Fidel. Neema Ongwa ni mke wa Asalo Fidel. Kuna wakati mbona ya kule ile ni teatro, hapa ndio tunayatimiza yote, sababu bage zinapita kuvidole na zinavikwa kuvidole.
Hapana.
Nakosa je kurizika? Asante sana, nimerizika, nimepata Ongwa Neema.
Hapana.
Asante.
Na mimi nasema kama sinaongea teatro. Kama Wakristo wa familia Jacques hatuzoei kupana kama teatro.
Yale tunasema kule kusale kule vile ni
Vile vile vya kule. Lakini hapana hapa kwa Wakristo kwa Papa Jacques. So kwa hiyo mzee Fidel, umeridhika, unaikalia kumbao mpaka saa hii?
Ndiyo, nimeridhika.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu akatibu, sina budi ila nimusifu.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakatibu, sina budi ila nimusifu.
Ni mbali. Nilitoa kwa Angole. Hivi nataka kurudia, natoka mbali. Kwetu ni Angole. Hapana Angola, Angole. Na wengine wanatokea Lukongo. Unaona sasa patana na hivyo vraiment tunashukuru na tunafurahi. Tungeliwaomba tuanze kuongoza barabara kabla hatujapata matatizo yengine barabarani. Tusamehe kwa hiyo, sababu tutabaki pamoja hapa pamoja kwa hizi saa. Tunasema asante sana kwa yote. Na Mungu akulinde.
Asante pia tunashukuru kwa naishi mbali, tutawaruhusu kwa kwenda, lakini tutaruhusu mipangilio ambayo bado iko mbele, mwende mkae vizuri, mjipange, kisha mtatuambia siku na saa ambapo mnapangilia, kisha sisi tutakuwa tayari kwa kuwasikiliza. Asante sana.
Ili tuweze kurudi manyumbani. Kwa heshima zenu mweze mkasimama ili tumshukuru Mungu pamoja. Acha tuombe. Bwana Yesu, tunalibariki jina lako, tunasema asante kwa upendo wako. Tumekuwa hapa kwenye sherehe hii ambayo imetukusanyisha marafiki, jamaa na wapendwa, sote tukifurahia siku Jehova Jireh ya leo. Heshima zikurudilie, maana umeruhusu siku ya leo katika maisha ya Neema, katika maisha ya Selo. Heshima zikurudilie Bwana. Asante kwa maana tumekula, asante kwa exchange ya maparole, asante kwa kinywaji, asante kwa karamu yote tangu mwanzo mpaka muda huu. Utukufu ni wako, maandalizi yote yaendeke sawa. Prochainement tukusanyike tena kama hivi tukifurahia siku ya mariage religieux na mambo mengine. Heshima ni zako na utukufu ni wako milele na milele. Amen.
Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu, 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 Mungu.